Hello guys, welcome back again to my YouTube channel. My name is Felsia and this is PMN TV. Guys, kitu chenye nimeona. Hai. Kutoka saa 5 hata nimekosa usingizi na saa hii ni 6. Nimewasha lights, nimekesha nawaambia. So jana ilikuwa, by the way, hao watu wangu walienda safari jana, walienda outside the country. So nikabaki mimi peke yangu, niko peke yangu kwa nyumba. So nikafanya kazi yenye nilikuwa nifanye, nikamaliza, nikaingia saa 1 kulala. Nimelala, alafu ikafika ilikuwa saa 4 inaelekea saa 5. Mtu akanitumia, kuna invitation nilikuwa nimetumiwa niende live. Kuna live nilikuwa niende. So, but hiyo invitation haikuniamsha. Call ikaniamsha. Guess what guys? A friend of mine alinitumia nini pic. At first nilipatana na nini? Nilipatana na alinitumia WhatsApp, sikuwa nimenotice. So kufungua akapiga simu, so obvious ukifungua simu sinakuja na WhatsApp, wakati unafungua huko juu kuna zile notifications, huwa unaona hii fulani amekutumia video before uifungue. So mimi nikaenda kufungua huko. Hai, chenye nilipatana nacho sijaamini, sijalala na usingizi iliisha. I'm sorry guys, usingizi iliisha. Hii nimekesha. Nimekesha, nawaambia nimekesha. So guys, guess niliona nini? Huyo best yangu alikuwa amenitumia pics mbili za kwanza. Mwanaume alikuwa amekatwa mjulus, alafu na hiyo makende zilikuwa kando. I thought that was enough. Haikuwa enough. Video ikaandamana na hizo. Video jamaa wa watu wamekatwa hivi. Hii kitu inakaa imehang, inataka kutoka. Amekatwa na hivi. Inakaa kutoka. So caption ya hiyo video ilikuwa atiangalia vitu zenye wasichana wako Gulf wanafanya. So ndio nikarudi kumuuliza, hebu nipee hiyo story sasa, nipee, hebu niambie. We guys, nasikia ni Makemboi wamefanya hiyo kazi. We Makemboi wa Kenya, si mmechoma CV? This is too much. This is too much. It's enough. Wakenya wameua jamaa wa watu, mwanaume wa watu, na anakaa akai Muafrika, akai Muafrika. Guys, it's just the other day Wakenya walitandika mnini, alikuwa Msudanese na ni Makemboi walikuwa. As if that was not enough, Makemboi tena wakauana katikati ya barabara. Hii haikuwa enough, mmesahau kesi ya Jamal. Hii haijatosha, mmerudi mmeua mumefanyia jamaa mwingine unyama isiyoeleweka. Makemboi yake. Mlipeleka wapi utu? So nimejaribu kuulizia huyu friend wangu, ananiambia ati ni Makemboi, sijui walikuwa wanapigania huyo jamaa. Huyo jamaa alikuwa anawacheza. Makemboi wa Kenya, huku Saudia ukipatana na mwanaume hakuna kitu chenye unasema mwanaume ni wako. Hakuna. Mtakuwa mnakuliwa nyote kandarasi, hakuna mwanaume wa mtu hapa Saudia. Huyo jamaa yuko hospitali, niliona anajaribu kurudishiwa hiyo nini shikana. My God. Guys, for those ones who want to see that video, go and check it kwa my Telegram account. Na hiyo nini inaweza fungwa, hizo Telegrams zinaweza fungwa. Huwezi jua kama inaweza fungwa wakati inaweza fungwa. So mtafanya hivi. I have a Facebook page inaitwa Felsia Mura. You can go there and follow me. Right now niko na something like 600 followers. Mtaweza enda huko mnifollow. In case vitu kama hizi zikihappen na watumia links. Guys, nawaambia yani nimeshtuka, nimeshtuka. Nasikia niko na kabaridi fulani, niko na kauoga fulani, na furthermore vile niko mimi peke yangu kwa hii nyumba na vile ni kubwa.
Makemboi hamfanyi poa. Makemboi hamfanyi poa. Fanya kazi yenye iliwapeleka hapo nje. Makemboi hamfanyi poa. Hamfanyi poa. Just only Mjulus. Mjulus, Mjulus, Mjulus. Inaitwaje? Mboro. Mbo. Si hata basi muende kwa yule jamaa mwenye niliona anauza huko TikTok, mboro ni mia, mboro ni mia, sijui mboro kubwa, kubwa nyeusi sijui imepiga kona, si muende mkanunue hata hiyo mnyonge nayo. Sasa hata nimeona there is no need ya kuwakataza kunyonga. Nyongeni tafadhali. Nyongeni tafadhali, nyongeni, nyongeni. Makemboi mmekuja sana. Makemboi, ni nini mnafanya? Haki si mmezidi. Makemboi na madalala. Si mmezidi. Inasemekana watu walikuwa wamempangia deal, so si obvious wanajua maybe si, like tuseme sasa ni mimi alafu niko na friend X. So huyu friend yangu, I don't mean ex boyfriend ama ex what. I mean niko na maybe tuseme mimi alafu niko na friend mwingine mahali anaitwa maybe Rutu, something like that. So sisi wote ni Makemboi. Nimekuwa nikidate huyu jamaa na huyu Rutu amekuwa akimdate, so hatukuwa tunajua. Tukakuja kujua kwa nini kwa chat. Nikiwa na interact na simu yako tukipiga picha ndo nipatane na hizo nini messages. Nikuulize huyu si ni yule jamaa wangu? So wakampangia deal, akamdanganya kuja kwa nyumba, hawako walienda job. Hivyo ndo alikuja na hivyo ndo walimfanyia. Hivyo ndo walimmalizia kesi. Hivyo ndo walimmalizia. Though hajakufa, lakini ile situation yenye niliona hako, makende iko kando, mboro yenyewe iko kando, alafu uso hii nini inakaa kuhang, imehang kwenda chini. Wakenya, indeed you are so inhuman. Mkenya hawezi hurumia Mkenya mwenzake, atamuua. Mkenya hawezi hurumia nationality nyingine. Ui, Wakenya, si mmechoma CV sana. Makemboi, Makemboi, nimewaita mara ngapi Makemboi? Tafadhali rudi kwa ile system ya kunyonga. Saa hii hata ukiona tuende sasa, tuende huko live TikTok, tuende tukanyongeshwe na mia. Tukanunue hizo mamboro tuweke sasa. Guys, do you know the cost ya kuchukua maisha ya mtu inatoshana aje? Gharama ya kulipia hiyo kitu utakuja kuilipia na kisasi chako. Damu ya binadamu si damu ya kuku. It will haunt you kwa maisha yako yote na kisasi chako, sijui hadi kisasi chako cha nne. Mmezidi. To be honest, mmezidi. Mmezidi. Aki, mtakuwa wengine watakuwa wanasema napiga kelele hapa. Aki, tafadhali, kama uko na roho ya kuangalia, mimi hata sitaki kurudi huko tena niende kuangalia hiyo video. Kama uko na roho ya kuangalia, fikeni Telegram PMN TV, hiyo video iko huko na hizo picha ziko huko. By the way, hatufanyangi vitu za ukora huku, hatufanyangi, tuna deal na ma evidence. Wewe fikeni Telegram, check hiyo nini video huko. Alafu stories zingine zenye zitakuwa zinachipuka kama hizo tutakuwa tunawa update. Na juu nilisikia kuna friend yangu nini yake imekuwa pulled down, channel yake imekuwa pulled down. So ndo maana nikamwambia muende kwa Facebook page yangu, nitawekea screenshot hapa ya hiyo page yangu, muende huko muifollow in case video kama hizi zikipatikana na watumia links.
Wakenya, it's high time to style up. It's high time to behave. It's high time tujue tuko kwa nchi za wenyewe. Otherwise sina mengi, sina mengi. Ni hayo tu. Tukutane tena kwa next video. Vile yatakuwa yanachipuka, nitakuwa na update. Otherwise mi nawapenda. Heshimu binadamu mwingine. Muone kama mtoto wako, muone kama yule mama yako, kama yule baba yako, kama yule sibling wako. Tukutane kwa next video, na kama huja subscribe kwa channel yangu, subscribe, like, share, comment and turn on the notification button. Otherwise, bye until next time.